Kama mtu anaweza kaja kwenye bunge hili anatuambia kuna Yuda kwenye serikali, alafu hayupo hapa tuonyeshe Yuda ni nani. Mimi napendekeza mwenyekiti, huyo tunaambiwa aliwahi kumtukana Mheshimiwa Mwinyi kule Zanzibar, alafu amekuja hapa akapata nafasi ya ubunge kwenye bunge hili. Alipofika mara ya kwanza tu akaomba ubunge tu na klabu, ikaonekana sisi hatuna mahitaji, hatuna vipaumbele, hatukujipanga, hatujakaa sawa. Ameibuka kwamba kuna Yuda. Kwanza atuambie Yuda ni nani. Tunaheshimu Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu na kiongozi mkuu wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Pili, tuna makamu wa rais, msaidizi wa rais, tunaye waziri mkuu, mtendaji mkuu. Viongozi wote watatu hawa tunawaheshimu, tunawaunga mkono, tutawashika mkono tufanye kazi.
Mheshimiwa Mwikwabe,
Simai humu ndani hatoke, aletwe mtu mwingine ambaye ana heshima, anaheshimu katiba ya Zanzibar, anaheshimu viongozi, anaheshimu mbunge.
Mheshimiwa Mwikwabe,
Hatuwezi kuonekana watu ovyo wote kwa jibu mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwikwabe, naomba hebu tulia kwanza, naomba ukae chini.
Atoke humu ndani, tupate mwakilishi mwingine.
Waheshimiwa wabunge, tukumbushane, tunajadili bajeti ya serikali. Sasa tujaribu kujiadresi kwenye bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwikwabe, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli, lakini kuna mambo yanakera sana, na hawa watatufanya tuwe na pressure. Unajua, wakati tunaenda shule tunajifunza namna ya kuongoza watu, namna ya kujenga hoja, kuwa wazalendo, kuwajibika kwa Tanzania na kuwa kwa niaba ya watu wengine wachache wasio na sauti. Sasa anapokuja mtu anatoka ule mwenyekiti, hata wao ulione kwamba sio sawa sawa. Tunagawanywa pasipo sababu. Kama kuna watu wametumwa, nataka niwaambie za kuambiwa changanya na za kwao kuna mzee Kikwete ishasema. Kama kuna watu wamekula wamevimbiwa, wasituharibie nchi. Twende na utaratibu wa maana. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, tunamsaidia kushauri fedha kusanywe, Watanzania walipe kodi, tupate maendeleo. Kama kuna mtu ana mpango wake kando, mwambie sumu haionjwi. Sumu haionjwi mwenyekiti. Huu mpasuko sumu haionjwi, aache na akome, akome, akome kabisa. Mimi nimekuwa naibu waziri wa muungano wa mazingira, nimeenda Zanzibar, nimekaa pale, nimepokelewa, wala hakuna shida, na hakuna mtu anahujua umetokea wapi. Twende ambavyo tumeridhishwa na wazazi wetu. Naomba waheshimiwa wabunge, mambo haya Watanzania wanatuangalia, vijana wetu wanasikiliza, wanafuatilia Hansard. Tusitukanwe kwa mambo ambayo tunaweza kuyakataa. Akija mmoja wetu anataka kutoboa mtumbwi ili tuzame wote, nyanyua huyo au hao, tumbukiza wao, tubaki salama na Mama Samia na Nchimbi na Mwigulu na wabunge na Zungu na Tanzania baki salama, tufanye kazi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu ni huo.
Asante sana.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.